E bwana, sakata la mchezaji Feisal dhidi ya klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans limeisha hivi sasa. Ni kuhusiana mara baada ya mchezaji huyo kuingia kandarasi ya miaka 3 dhidi ya Azam FC na makubaliano ya pande zote mbili tayari yameshafikiwa tamati, na Dar es Salaam Young Africans hivi leo walitoa statement iki taarifa kwa umma akithibitisha kwamba wamekubaliana na Azam kumuuza mchezaji huyo Feisal, na mchezaji huyo Feisal ameshatambulishwa rasmi katika klabu hiyo ya Azam na amepewa jezi namba 6. Na mkataba wa kati ya Feisal na Azam inasemekana kwamba mkataba huo ni mkataba wa miaka 3. Sasa taarifa kamili ni hii, ni kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans imefikia makubaliano ya kuachana na nyota wake Feisal Salum baada ya kuwa katika mgogoro na mchezaji huyo muda mrefu sana, na klabu ya Azam inatajwa kukubaliana kumnunulia nyota huyo raia wa Tanzania kwa dau la shilingi milioni 270. Hilo ndo dau ambalo wamefikiana kwa pande zote mbili, ambalo litalipwa kwa awamu mbili, ambapo awamu ya kwanza ambapo hivi sasa ni kwamba Dar es Salaam Young Africans wameingiza kiasi cha shilingi milioni 150 kwa awamu ya kwanza, na awamu ya pili klabu ya Azam inatarajiwa kulipa shilingi milioni 120 kwa upande wa hawa Dar es Salaam Young Africans katika makubaliano ambayo wameyafanya kumuuza mchezaji huyo kwa dau la jumla ya shilingi milioni 270. Milioni 270 ndizo ambazo zimemng'oa Feitoto kutoka Dar es Salaam Young Africans kwenda Azam, na makubaliano ya malipo ya dau hilo ni kwamba watalipa awamu mbili. Awamu ya kwanza ni milioni 150, awamu ya pili shilingi milioni 220. Kwa hiyo rasmi sasa Feisal Salum ni mchezaji rasmi wa Azam FC, na msimu ujao tutaendelea kumuona katika ligi yetu akiwakilisha jezi hiyo ya blue na nyeupe katika viunga hivyo vya Chamazi. Na sasa Feisal yeye atavaa namba 6. Kwa msimu ujao tutaendelea kumuona katika ligi yetu kutokana na kitendo hicho ambacho Azam wamefikia makubaliano ya kumnunua mchezaji huyo pamoja na makubaliano ya klabu kati ya Azam FC. Na ikumbukwe ni kwamba makubaliano hayo yamefikiwa kutokana na kauli ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu akiwataka viongozi wa Dar es Salaam Young Africans kumalizana na mchezaji huyo, na kama kawaida viongozi wametii agizo la rais na kufanikiwa kumuuza mchezaji huyo. Kwa hiyo mgogoro kati ya Feisal na klabu yake Dar es Salaam Young Africans umeisha rasmi kutokana na kitendo hicho ambacho viongozi wa Dar es Salaam Young Africans pamoja na Azam FC wamefikia makubaliano ya kumuuza nyota huyo. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na transfer hiyo ya Feisal kwenda Azam, lakini pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kabla hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana, endeleeni kuwa hapa hapa OneMax Tz kwa update zaidi.